Kipindi chote tumekuwa tukitoa vipaumbele vya mawasiliano kwa makundi maalum na kwa watu wenye uhitaji. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena, kampuni yetu ya simu ya Halotel tumekuja na huduma nyingine mpya ambayo itawawezesha au itaviwezesha vikundi mbalimbali vya wajasiriamali kuweza kuwasiliana bure ndani ya vikundi vyao. Huduma hii sisi tumeipa jina la Vicoba Pack. Tumeita jina Vicoba kwa sababu vikundi vingi na vikundi vinavyofahamika kwa kiasi kikubwa ni vicoba. Kwa hivyo, lakini sio hatulengi vikundi vya vicoba tu, tunalenga vikundi vya aina vyote, ikiwa ni vikundi vya wafugaji, vikundi vya wakulima, vikundi vya madereva wa pikipiki, vikundi vya madereva wa bajaji, vikundi vya vijana mbalimbali, vikundi vyovyote vile ambavyo vinajishughulisha na masuala yoyote ya ujasiriamali au kukutana pamoja. Ni vikundi ambavyo sisi kama kampuni tumevipatia kipaumbele. Na hii siku ya leo tunazindua huduma yetu mpya inaitwa Vicoba Pack. Huduma hii sasa itawahusu wanachama wote ambao wako katika vikundi mbalimbali kama ambavyo nimeelezea awali. Wanachopaswa kufanya wanachama wa vikundi hivi ni kutembelea duka lolote la Halotel na kuweza kusajili laini maalum za vicoba ambazo sasa baada ya wao kujiunga katika utaratibu huo wataweza kuzungumza bure ndani ya kikundi, na watakapohitaji kupiga simu kutoka nje ya kikundi au kwenda kwa mtandao mwingine watatozwa fedha kiasi kidogo ili kuweza kuwasaidia kuwasiliana nje ya kikundi. Kwa hivyo tumeweka gharama kuanzia shilingi 2500 kwa mwezi kwa matumizi yetu ya kawaida. Kwa mtu ambaye anaweza akajiunga na kifurushi cha 2500 akiwa na laini hii maalum ya vicoba ataweza kupiga simu kwa gharama nafuu zaidi. Lakini vile vile kwa yule mwenye matumizi makubwa, tuseme labda katibu, si ndio? Au mwenyekiti, kuwapigia watu, wengine kuwadai fedha, wengine kuwaita kwenye kikao, na kama wengine wana mitandao mingine, atapaswa kutumia, ataweza kuweka mpaka kufikia labda shilingi 4900 kwa mwezi itakayomwezesha kupata dakika za kutosha kwa ajili ya kupiga kwenda mitandao mingine. Lakini jambo la muhimu na sisi ambalo kama Halotel tumeliona na kusisitiza ni kwamba wengi tunaangalia kwamba nchi yetu inaelekea katika uchumi wa viwanda, si ndio? Na ili kujenga uchumi mzuri wa viwanda ni lazima uangalie wajasiriamali walioko chini wanawezaje kupata huduma za msingi katika kuendesha uzalishaji wao. Kwa hivyo kuweka mawasiliano ya bure kwa vikundi mbalimbali vya wajasiriamali vitarahisisha kwa kiasi kikubwa sana kupunguza gharama ya mawasiliano ambayo vikundi hivi vilikuwa vinaingia, na hivyo kuangalia fedha zile kuzielekeza katika masuala mengine ya kimaendeleo. Lakini pia itakuwa ni rahisi zaidi, kwa mfano kama wanakikundi wanafanya biashara ya kununua mazao, hawato tena pata tabu ya kuanza kuhangaika maeneo ambayo anafika, labda kama ni maeneo korofi, kuweza kutafuta vocha au muda wa maongezi ili aweze kutoa taarifa kwa wanachama wenzake. Watakapokuwa na line hiyo ya Halotel ambayo ni line maalum, wataweza moja kwa moja ataweza.
Tanzania Urban Poor Federation. Tunaishukuru sana Halotel kwa huduma hii ya Vicoba Bando ambayo ameileta kwetu. Tunaamini kabisa kwamba ni fursa nzuri kwa ajili ya mawasiliano ndani ya vikundi vyetu. Pia itajenga na kuimarisha vikundi kwa namna moja ama nyingine, kwa maana kwamba changamoto kubwa kwenye vikundi ni mawasiliano, kuhakikisha kwamba vikundi vinakutana kwa muda, vikundi vinaweza kufanya shughuli mbalimbali kuweza kupitia mitandao ya simu. Kulingana na hili, inaonekana kwamba Halotel wameamua kuigusa jamii moja kwa moja, kuhakikisha kwamba jamii inanufaika kupitia mtandao wa Halotel, kuhakikisha kwamba vikundi hivi vinanufaika. Kunufaika kwa vikundi ni kunufaisha jamii. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba mawasiliano yanaweza kusaidia makusanyo ya fedha yakakusanywa kwa wakati, na pia kusaidia kila mwanachama kuweza kujua taarifa mbalimbali za kikundi chake zinavyoendelea. Maana bila taarifa kikundi kinakufa. Lakini kama taarifa zinapatikana kwa kina, katibu anasambaza taarifa kwa kupitia SMS au kuwapigia simu wanachama mmoja mmoja kueleza. Hii inasaidia sana na itasaidia sana kuinua vikundi, kuhakikisha kwamba vikundi vinasonga mbele na maendeleo yanaweza kupatikana.
Dieta ni mkuu wa bidhaa mpya hapa Halotel. Halotel imeweza kutoa huduma za jamii toka mwanzo ilipoanza kampuni, na ukiangalia katika Pande zote sisi kama Halotel tumeweza kukava ya maeneo makubwa sana ya watu wasiojiweza, kwa mfano vijijini, sio? Na ukiangalia katika vikundi hivyo ambavyo tunaongelea leo ni vikundi ambavyo vinajiwezesha wenyewe kwa kuweza kukutana pamoja na kuweza kusapotiana kwa kukusanya pesa ndogo ndogo na kuweza kufanya maendeleo kwa watu wote. Kwa kama Halotel pia tunaendeleza hiyo huduma na tukaona ni bora tuwape hii huduma katika hivi vikundi vidogo vidogo kwa sababu wanawasiliana kwa mara nyingi na mawasiliano ni sehemu kubwa sana ambayo inachukua pesa katika mifuko yetu. Kwa hiyo tumeweza kuboresha hiyo huduma.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.